Health experts and researchers are calling on the Ministry of Health and county health departments to officially include female genital schistosomiasis in reproductive health programs. This follows the release of a groundbreaking study revealing a worrying number of misdiagnosed cases in Kilifi County.
FGS is through pelvic examination.
The study conducted by LVCT Health, a non-governmental organization, found that 320 out of 2,000 women tested in hospitals and clinics across Kilifi County were suffering from female genital schistosomiasis, FGS, but were routinely treated for sexually transmitted diseases, STDs, due to the disease's misleading symptoms.
Kwa muda mrefu sana zile dalili za FGS sana sana zilikuwa zinaonekana kama ni magonjwa ya zinaa. So wanawake wengi walikuwa wanapewa dawa kama antibiotics, lakini walikuwa hawaponi.
Huu ugonjwa wa kichocho cha wanawake ama female genital schistosomiasis ushirikishwe ama ukwe embedded, mipango yote iwekwe katika huduma zingine za afya za wanawake wanapokuja kwa matibabu ama huduma za afya kuhusiana na uzazi, waweze kupata hii huduma.
FGS is caused by aquatic parasites released by freshwater snails and can have severe health and social consequences if left untreated. Symptoms include vaginal itching, pain and bleeding, which often lead to stigma, misdiagnosis and marital conflict.
Na katika kichocho tunapata kuambukizika kupitia na maji machafu na mnyama mwingine ambaye anaitwa konokono. Sasa kwa akili zangu za kibinadamu nikawa naona pengine labda ni yule bwanangu aliweza kuniambukiza magonjwa, na yeye mwenyewe kwa fikra zake alikuwa yona mimi labda niliweza kutoka nje nikamwambukiza magonjwa. Kwa hivyo katika ndoa yangu nimeishi ikiwa ilikuwa haina amani kwa sababu ya haya magonjwa.
Health experts warn that continued misdiagnosis and inappropriate use of antibiotics for FGS could weaken patients' immune systems. Responding to the findings, Kilifi County Director of Health Hassan Lele pledged to initiate a sensitization campaign across the county and train medical personnel to recognize and treat the disease effectively.
Because ugonjwa huu mara nyingi unapata misdiagnosis, unachukuliwa kama ugonjwa wa ngono ambao si hivyo. Kwanza tufanye pia advocacy ili wananchi wetu wanapokuja kupata huduma haswa kike waweze kuwa na uwezo wa kufanywa screening and kupata diagnosis.
Mariambo reporting for